Caleb Simonson ni kocha ambaye aliambatana na vijana hawa kuhakikisha wanapata uzoefu, lakini wanapata na maelekezo kabla, wakati na baada ya mashindano haya. Caleb, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Game imeendaje? Japo kwa ufupi kabisa, game zimeendaje?
Game imeenda vizuri. Tumeenda kufanya kazi kuzoea sasa hii international competition ya motocross, na vijana kweli wamenifurahisha, wamejituma sana, wametuma na moyo wakaenda, lakini ulivyoona sio kitu rahisi. Unaenda kwenye sehemu ya hatari, lazima una focus, na nimefurahi sana, wamefanya vizuri, safi kabisa.
Kuna watu wowote ambao unaweza ukawashukuru kwa kufanikisha safari yenu pamoja na ushiriki wenu katika mashindano haya ambayo wewe unaona ni mwanzo mzuri wa development ya mchezo huu kule nyumbani?
Ndio, unajua hii safari isingefanyika bila Rais Samia Suluhu Hassan. Tunataka tuseme asante sana kupata hii chance, lakini kwa kweli hawa vijana hawatasahau hii maishani, na sasa wakirudi nyumbani vijana wengine wataona kwamba na sisi tutaifika huko siku moja. So hii chance tulipewa, tunashukuru sana, na tukirudi nyumbani tuna kazi sasa kuonyesha wengine na kusaidia wengine hii mchezo wa motocross iendelee. Tunashukuru sana sana sana, lakini bila Rais na bila Paul Makonda tungebaki nyumbani tu tunaangalia kwenye TV.
Miongoni mwa mambo ambayo yamewagusa vijana kama sapoti ya moja kwa moja ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kupata pikipiki za kisasa za mashindano ambazo zimewasaidia kufika hapa walipo.
Napenda kutoa shukrani kwa Kadoshi TV, lakini bila huyu usingepata taarifa yoyote na sisi tusingepata njia ya kufikisha Tanzania nzima. Najua wazazi wangu waliangalia live TV, wanaona mimi na shangilia mtoto wangu na Watanzania wenzao pale wamefurahi sana, na bila huyu hata kwenye event hawajakuwa na kitu ya kurusha live. Kadoshi TV tu alikuwa live Morocco nzima.
Hapa ni Marrakesh na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, Kadoshi TV
TV always on time. always on time.